Mwingine anasema nauliza nini hukumu ya mtu hajitoharishi janaba? Hukumu ya mtu ambaye kwamba hajitoharishi na janaba ni mushkila mkubwa. Kwanza, ikiwa anasema kwamba kujitoharisha janaba si lazima, basi huyu ni kafir mushriki. Kwa hivyo kama ni mume wako huyu au ni mwanamke, hafai kukaa naye, kwa sababu yeye si Muislamu, anakanusha kitu ambacho kwamba Qur'ani imekiamrishwa kwa uwazi, Sunna zimeamrishwa kwa uwazi, na wanavyuoni wa umma wote Waislamu wote wamekubaliana, hakuna mushkila kwamba baada ya tendo la ndoa inafuata kukoga janaba, au baada ya kutoka na manii unafaa kukoga janaba. Hakuna mushkila katika hilo. Kwa hivyo yeye ikiwa analikanusha hilo, basi si Muislamu. Na ikiwa hakanushi lakini ndo hakogi, tabani itakuwa ni kufur neema. Manake unakwenda kinyume na kitu ambacho kwamba wewe ni kama fasik asi. Kwa hivyo ataamrishwa, labda hajui, pengine hatuwezi kujua, ataamrishwa kwamba akoge, atafahamishwa, atafundishwa kila kitu. Na baada ya hapo ikiwa atatekeleza, atakubali kufanya hivyo, basi atalipa sala zake na funga zake ambazo kwamba alikuwa anazifunga katika hali kama hiyo, au anazisali katika hali kama hiyo, atazilipa zote. Taban, labda pengine maulama wakatoa ruhusa, pengine wakatoa ruhusa ikiwa alikuwa anakoga kogo, yani bila nia, ni kogo la kawaida, kwa sababu iko khilafu. Lakini iko khilafu kwamba je, kukoga kogo la kawaida tu pasi na kunuia janaba, hili linaondosha janaba? Lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu ni kwamba la, haliondoshi janaba, kwa sababu janaba si uchafu. Kama vile labda mguu wako umeingia kinyesi unausafisha, hii ni kitu maanawi, kwa hivyo kinahitaji nia. Kitu maanawi kinahitaji nia, kama vile udhu. Vile vile kauli sahihi ni kwamba unahitaji nia, kwa sababu huna uchafu. Mtu anakwenda kukoga na nini msafi, lakini alafu kaenda kutia udhu. Kwa hivyo si kwamba ni mchafu, ni kitu maanawi, spiritual, kipo kitu cha kiroho. Katika hali kama hii inakuwa lazima patikane nia, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba ghair ma'qulul au ghair ma'qulul maana, sababu yake haifahamiki. Kwa hivyo kinahitaji nia lazima. Lakini kama nilivyokuambia, kwa sababu khilafu hiyo ipo, mimi siwezi kutoa ruhusa, sina daraja hiyo kutoa ruhusa. Atawasikiliza wenye ilmu, ikiwa alikuwa anasali katika hali anakoga makogo ya kawaida, anakoga makogo ya kawaida kwa miaka mingi ishapita, alikuwa hajui yeye. Je, maulama atampa ruhusa kwa sababu ile khilafu ile kuwepo, japo kwa si kubwa sana, au wataona kwamba khilafu ile haina msingi na kwa hivyo lazima alipe sala zake? Taban, mpaka mimi hapa ninavyoona mpaka sasa hivi ni kwamba alipe sala zake ndio ihtiyatan. Akipata ruhusa ya mwanachuoni wa hakika, mwanachuoni wa hakika mujtahid, akampa ruhusa, basi atachukua ruhusa yake. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.